Nyumbani maisha yashanishinda, kubaki tena sitamani, bora nirudi kulima. Namkumbuka mama alinambia nisiwe na tamaa za dunia, kwangu bishi sikusikia, leo niko da najionea.
Mwalimu,
Ah, kijana. Niambie kijana.
shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Kwema. Yaani mwalimu, huwezi amini, tangu asubuhi na kutafuta, nimefika kwenye uwanja wa mazoezi pale, nimekusubiria, nimekaa, nimekuta watu wanafanya mazoezi mpaka wanaondoka. Isivyo bahati mwalimu wangu, sijafanikiwa kukuona hata kidogo. Sasa wakati naangalia huku na kule, ndo nakuona hapa mwalimu.
Sasa wewe unajua wewe una matatizo. Unaona? Tatizo wewe hauna simu. Lakini mimi mambo yote tayari nimeshakamilisha. Sasa najiuliza nitakupata wapi?
Yaani unamaanisha mikataba ya kusaini kila kitu kiko tayari?
Yaani mikataba kila kitu tayari. Bado kwenda wewe kutia saini yako, kukamilisha na jinsi wanavyokugombea. Yaani mameneja, kila meneja huyu unamtaka, huyu unamtaka. Lakini huonekani.
Mwalimu, kwanza nisamehe kwa tatizo la simu. Mi naamini nikisha saini, nikipewa mkataba, kitu cha kwanza nanunua simu. Yaani mi kwanza nashukuru sana kama mwalimu umenipigania mpaka kama timu zote hizo mbili zinanipigania mimi, zinataka saini yangu. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Mungu ni mkubwa mwalimu.
La msingi, hebu nifanyie mpango kidogo ili niweze kupata chochote kitu hapa. Si unajua? Yaani wewe uko safi, wewe unapika moja kwa moja unapika.
Yaani mi mwalimu nashukuru kwa kunipigania mpaka sasa naenda kusaini mkataba na mimi naenda kuitwa mchezaji mkubwa.
Tena sana. Yaani kwa jinsi wanavyokugombania.
Mwalimu, mimi sina pesa kubwa sana leo. Kamata hiyo shilingi 10,000. Naamini sasa kwa sababu wananigombania nitapata mkataba mzuri, watanilipa vizuri. Wakisha nilipa pesa yangu ya kwanza mwalimu, kama nilivyokuahidi. Kwanza mimi nashukuru, nitakupa pesa yote hiyo.
Dada.
Sasa hizi
Nzuri. Za tangu jana.
sio nzuri kabisa. Kwanza, kwani umeondoka na funguo yangu?
Samahani dada. Jana nilikuwa na haraka sana. Kwa hiyo nikaona bora niondoke na ufunguo kwa sababu nawahi kurudi, nirudi nazo. Kwa hiyo nisamehe sana kwa kuondoka na funguo.
Halafu kingine, vipi kuhusu pesa ya bosi? Maana amekuja amenigombeza kama mtoto mdogo. Alafu chingine ameniomba funguo, pia nikalibeba kosa. Umechukua funguo umeondoka naye.
Kwanza dada yangu, kama nilivyokuambia, kuhusu ufunguo nisamehe sana. Na kuhusu pesa wala usijali. Mimi nipe siku mbili, Nikishaenda kusaini mkataba, kwa sababu ukisaini mkataba lazima watakupa na pesa. Kwa hiyo wakishanipa pesa nakuja nakupa pesa zako zote dadangu.
Hivyo kaka unaelewa? Nimekuambia nimegombezwa na bosi. Alafu unajua kabisa mwenyewe siku ambazo uzokaa hujalipa. Alafu na bado kwenye hizo hizo siku unaniongezea siku mbili. Wewe unapambania kazi na nili kipaji chako na mimi napambania kazi yangu. Unataka mimi nifukuze kazi? Au wewe ndio tapeli mwenyewe?
Dada, mimi tapeli tena?
Alafu ni chengine. Wewe ukijiangalia chini mpaka juu, wewe unaweza kucheza mpira wewe? Na hiyo miguu ivonyooka hivyo, miguu hata matege haina. Unataka kucheza mpira uvunjike?
Dada, hivi ni masikio yangu au labda nimeongopewa? Dada, wewe si ndio ulikuwa unanitia moyo unaniambia nina kipaji, naweza kucheza mpira pia unaniambia kabisa nitatoboa. Leo unaniambia kwamba mimi sina haja ya kucheza mpira kweli dada?
Wewe unaweza kucheza mpira wewe? Sikiliza. Usitaki kuona upande wangu wa pili. Kama una pesa, naomba fanya uondoke. Hizo ngonjera zako sizitaki. Naomba pesa.
Sasa dada, unavyoniambia mimi niondoke, nikitoka hapa naenda wapi? Na mimi Dar es Salaam sina mwenyeji, sina ndugu. Ndugu yangu mimi ni wewe, na hapa ndo napoishi. Nikitoka hapa mimi nitaenda wapi dadangu? Nivumilie tu.
Naomba uondoke. Kwa liza yako basi sijatumia nguvu, naomba utoke.
Sawa. Basi naomba zile nguo zangu nilizokupa jana ufue.
Nguo bosi amezizuia. Mpaka utoe pesa nikupe nguo zako. Hauna pesa, naomba utoke.
Sasa mimi dada, mimi naendaje hivi?
Usinijazie nzi.
Dada.
Toka. Toka naharibia kazi hapa, toka. Toka, toka.
Yaani ukipata watu wanne tu vijana kama hao, safi sana. Sababu ni ujinga wake mwenyewe. Yeye anatoka shamba, mimi nataka kazi, mimi na yeye nataka mpira, lazima nimsibue. Una relax kabisa. Shika mshiko wako safi, huyo utulia kama. Au sio? Wewe usijali, hapa nakunywa bia safi. Kuna tatizo lolote. Mjini shule. Ah. Yo. Njoo, njoo. Siogope, wewe njoo. Njoo usiogope. Au ogopa kuna mtu wako? Ha? Siogope, njoo mtoto. Njoo. Ah, sasa. Yo. Karibu sana.
Asante. Mambo.
Fresh, umekuja na mtu hapa au uko single?
Nipo mwenyewe.
Karibu. Karibu tukae.
Asante. Nachukua bia zangu.
Haina shida. Karibu. Mtoto mzuri, huyu mtoto mzuri sana. Karibu. Uso wako kama jongoo, I love you.
Tunywe bia, sio na wasiwasi. Tunywe bia. Unajua kuna watu wengine wasiojitambua tambua. Kuna mpumbavu mmoja akatoka huko kijijini, kauza si mashamba, si ya babake, si ya mamake. Yeye anasema mimi na kipaji cha mpira. Akajikoroga akaingia kwangu, pa mimi nikafanya ku kamzibu ya mbali, kanipa mshiko.
Yupi huyo?
Pumbavu mmoja, si mjui mwana kijiji. Si unajua si watu wa town bwana. Tunafanya tunavyofanya. Kwa hiyo kajikoroga, mimi kanipa hela na wale ngoja ni starehe. Yaani vijana kama hao bwana, ukiwapata namna hiyo unastarehe safi sana sana.
Au sio? Usijali, tutakuwa wote leo.
Kweli. Kwa hiyo ina maana namaanisha leo tunaweza tukaondoka hapa leo, si ndio?
Yeah, tunaondoka.
Chu, niruhusu basi.
Au unasemaje?
Asante sana. Tunywe bia, tunywe bia, tunywe bia, tunywe bia. Wewe usiwe na wasiwasi. Hapa umefika, usiogope hapa wapumbavu. Tumia fresh, hamna shida. Mimi ngoja nikaisaidia mama. Nenda toilet. Na kupima. Yeah.
Nipe moto. Hicho. Oe. Oe.
Oya bibi babu, muda wa kuchili sasa hivi na wewe usumbufu bana. Ah.
Babu. Kolo huyo.
Koroga mtu.
Oe, amka babu, mwangalie huyo. Sio mshamba huyo.
Unashangaa nini hapa sasa?
Hebu mcheki kwanza, ana simu.
Oya tulia hapo hapo. Utuchola au nini? Tulia nakwambia. Wewe vipi baba? Hebu pita huko. Pita hapa. Jamani, hivi kuna mshamba ni? Tulia. Tulia.
Tulie babu. Oe, tulie.
Oa, oa we, oa, oa. Mama monetization bwa mdogo huyo. Afu hizo sikio ndio mimi simaandishi bwana. Mwacheni mboi huyo.
Oa mwanetu vipi?
Jamani zingua huyu bana.
Oa, oa. Afu mimi zalo spendi bwana. Spendi dharau bwana. Naongaga mara moja babu. Oa beach boy, njoo.
Oa kitengo. Wenyewe kolo tu. Sogea kule. Vipi mwanetu?
Oa, njoo hapa beach boy.
Sogea huko.
Oa. Tula hapo babu vipi? Oa, mbona saa hizi? Umetoka wapi beach boy? Hmm? Umetoka wapi babu?
Samahani kakaangu, mimi nimetoka mkoani. Yaani hapa nilipo hata sijui nimetoka wapi hata naenda wapi sijui.
Asa umetoka mkoani hujui unapoenda umekuja kufanya nini huku?
Yaani kakaangu, mimi nimekuja Dar es Salaam kwa sababu ya michezo. Mimi napenda sana mpira.
Mpira?
Ndio.
Wewe kolo nini? Yaani umetoka kwenu umeacha familia yako umekuja kucheza mpira huku? Wewe kama nani wacheza mpira Dar es Salaam? Unadanganyika maisha kwenye TV nini beach boy? Oya, huku kuna watu wana roho mbaya babu. Kuna watu wana roho za Simba beach boy. Sima watakuletazation pale Masela. Ah, nisinge kutetea.
Yaani kakaangu, naomba uniamini. Mimi ni mchezaji mpira mzuri sana. Yaani katika kitu ambacho nakipenda ni mpira. Na mimi ukinipa mpira hapa naweza nikakupigia danadana kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa 5. Yaani na control nzuri sana.
Oa wewe.
Kwa hiyo Napenda sana mpira, nikicheza na enjoy na furahi, na naamini kabisa mpira una pesa, ndio maana nimekuja huku Dar es Salaam.
Nakupenda kuliko bia. I love you so much. Tunywe bia. Tunywe bia, tunywe bia, tunywe bia. Mtoto mzuri kunywa bia sasa. Yuko na Mtalimbo, mwalimu Mtalimbo. Mwalimu kunywa bia.
Talimbo.
Twende kazi. Unajua unavyokuwa na mimi utarelax sana. Tutatumia, tutakula, tutalala, tutacheza. Kwa mtoto mzuri kama wewe siwezi kukuacha. Tunywe bia. Tunywe bia. Tunywe bia, usiwe wasiwasi, tunywe. Wewe kunywa bia, usiwe wasiwasi. Hapa tunafanya kama kawaida. Tunakunywa bia, tunaondoka zetu, sawa?
Ya, tunaondoka.
Taxi, pikipiki, bajaji tutachukua tuondoka. Oh, sio na wasiwasi. Kunywa bia. Kunywa bia.
Kwa hiyo
Oa, sikiliza. Unaona utakujaza memory yangu zesheni. Umesikia? Mimi nitakusaidia Beach Boy. Wewe Beach Boy naona memory yangu najaza kumbukumbu mbovu. Sikia, kamata iko. Zima ngoma.
nizime ngoma?
Ya, angusha gari hapo. Muone utajichekecha.
Yaani unamaanisha nilale hapa?
Ulale.
Hapa? Sasa kakaangu, hapa si chini hapa. Hakuna godoro, hakuna shuka, hakuna neti, kuna mbu. Nawezaje kulala hapa?
Sasa wewe
Wakati Dar es Salaam mimi ninachojua watu wanalala kwenye nyumba nzuri, kwenye magorofa, vitanda vizuri. Lakini kulala hapa sio kweli kakangu.
unaona umechanganyikiwa na maisha Beach Boy. Wewe unaona kuna godoro hapa? Wewe una godoro? Godoro unalo? Godoro unalo nakuuliza.
Hapana, lakini Sina.
Shuka. Kitanda?
Sina.
Nyumba nzuri?
Sina.
Sasa unalala vipi kwa nyumba nzuri? Sasa sikiliza mwanangu. Wewe unataka kuleta session. Hiyo Dar es Salaam unazungumzia wewe, yuko posta uliona kwenye Taifa Habari, umesikia? Hichi kitaa babu. Huku Uswazi Beach Boy. Afu mimi nishakuona hutaki msaada. Wewe kama vipi janyuka, jichekeche mboi. Lete mwanangu. Unaleta uzuri? Eh? Unaleta utozi? Huku hakuna utozi mwanangu.
Wewe, mbona kelele huko babu vipi?
Alafu ukienda hapo usirudi tena mwanetu, yaani usirudi tena. Eti nataka godoro, nataka shuka. Sasa maiti yako ndio ikuta kesho asubuhi naliwa na nzi.
Jamaa piga piga zogo saa hizi babu na chini wewe vipi?
Alafu hizo itikadi. Hizo itikadi. Anapita msela hapa nyinyi mnamchekecha. Kesho mkitimuliwa ati oh, sijui nani, kumbe mna itikadi za wizi. Oya, hizo itikadi mwanzo na mwisho yani kesho zikijirudia. Oya, na punguzeni masikio babu.
Babu kitengo. Hapo wenyewe unakausha tu kolo kama huyo hapo tunamsololoa vichenchi hapo, kesho tunapata hata hela ya miogo mwanangu.
Sio.
Marahaba kijana, nikusaidie nini?
Samani mama. Mama yangu, mimi ni mgeni hapa Dar es Salaam. Sina siku nyingi nimefika na nimekuja kwenye masuala ya michezo. Sasa tangu nimefika mama yangu, mambo sio mazuri sana. Kwa hiyo huwezi amini mama yangu, na siku ya pili sasa hivi sijala kitu chochote. Yaani sijaweka kitu chochote tumboni, najisikia kutetemeka. Kwa hiyo mama yangu, kama una kitu chochote humu ndani, naomba unisaidie angalau nipate kula tu, nipate nguvu ya kusonga mbele mama yangu.
Kweli kijana, aliyekwambia mjini kuna vya bure ni nani? Mjini kila kitu pesa. Huna pesa, fanya kazi ndipo upate kula kijana.
Lakini mama yangu, mimi ninachojua binadamu tunasaidiana. Sisi kwetu kijijini, mtu akiwa na shida yoyote anasaidiwa, akiwa na njaa anapewa chakula, akiwa na tatizo anasaidiwa. Kwa hiyo mamangu, mimi nisaidie, nipate angalau kidogo tu. Nikishapata nguvu mamangu, mimi nitashukuru. Nisaidie mama, tafadhali.
Hivi unajielewa unachokiongea kijana? Unajielewa? Lakini umeshasema kule ni kijijini, hapa ni mjini, kila kitu ni pesa. Huna pesa kwangu potea. Nitakusaidiaje? Una hela? Fagio hili hapa. Shika, si unataka kula?
Sasa mama, kwani kutoa msaada ni mpaka nifanye kazi? Mimi ninachojua mtu anayetoa msaada anatoa bure ili apate thawabu kwa Mungu. Nisaidie nipate chakula mamangu, tafadhali. Nisaidie mama.
Sasa nitakupaje mimi msaada wa kula wakati kazi hutaki kufanya? Tena nikwambie tu, kuna kiporo ndani nilichobakisha jana. Fanya kazi upate kiporo.
Mamangu, usinicheke kweli, nina njaa kweli, sitanii. Natetemeka tumboni mamangu, nisaidie, nakuomba mama.
Hapa mjini ndugu yangu ni pabaya.
Kazi ya fagio ni kufagia. Fanya kazi.
Mama.
Wao rafiki yangu. Niambie. Hebu achana na huyu bwana. Ulikuwa wapi? Mbona ndani ya siku mbili sijakuona?
Nikuwepo mama, takataka zipo nizoe.
Sawa, takataka zipo, lakini niambie kwanza ulikuwa wapi?
Hapa.
Ah, usinidanganye. Una siku hizi?
Takataka zipo nizoe.
Ah ah. Nijibu basi kwanza. Ulikuwa wapi?
Hapa.
Sikiliza basi, achana na huyu nimekwambia. Kazi tunaendelea kama kawaida. Fagio hili hapa. Endelea, ukimaliza sasa wewe kaa na ujinga wako. Subiri wenzako wafanye kazi uone atakapokula kile kiporo. Wewe unataka kufanya kazi? Kwanza potea, nikuone hapo. Potea basi. Wewe vipi? Wewe. Ah, hujazoa vizuri, hujazoa vizuri. Ah, zoa vizuri hapa. Hapa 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 bado hapa. Haya. Haya. Kazi ndio hiyo hapa.
Sasa ndo mwagie maji. Maana wewe cha kumwaga mwaga maji. Maji shida. Umenielewa? Eh.
Osha vizuri nimekwambia. Shauri yako. Umeona? Maliza hapo. Maliza kabisa. Unakula umumu au? Unapenda kula kwenda huko kula na wenzio, si ndio? Umu afu naika umu, sawa? Umu.
Unaondoka.
Natamani nirudi nyumbani, maisha yashanishinda, kubaki tena sitamani, bora nirudi kulima. Namkumbuka mama alinambia nisiwe na tamaa za dunia, kwangu bishi sikusikia, leo niko da najionea.